Yapo ndani ya mwili wa nani? Wa binadamu. Tunaona anateseka usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana, ila kinachomtesa bado kiko ndani ya mwili. Mimi sijui nini kinakutia hasira. Kinachokuwekea hasira ndani yako mimi sikijui. Yamkini kuna vitu umepandikiziwa. Sema ukombozi. Kama unakuja madhabahuni, akili yako oiweki kwa kile mtumishi anakiongea, iwaga ni vigumu sana hivyo vitu haviwezi kufichuka. Yaani huwezi kuona matokeo yoyote. Watumishi wakienda kwake anawatimua. Taki kabisa. Anamwambia mke wake, mimi sitaki mambo ya nini? Kanisa. Mke wake alikuwa anasali kanisa moja hivi kubwa hivi. Anasali. Baadaye yule mwanaume akaanza kuumwa miguu. Alikuwa anakataa watumishi kwa sababu afanyeje? Hana tatizo. Hana miguu, anatembea, ana gari. Anafanya kazi serikalini. Hana shida yoyote, hana shida na Mungu. Hello? Hello? Yaani ni wale watu wanaodanganywa na watumishi ambao wamefungwa akili. Baadaye miguu ikaanza kuuma, kasumbua sana. Kilichokuja kutokea, yule mzee alizima moja kwa moja. Pelekwa hospitalini. Madaktari wanakagua ugonjwa hakuna. Pelekwa mpaka kwa profesa Muhimbili. Muhimbili profesa mwenyewe anaangalia ugonjwa, akaamua kuambia mpeleke wapi? Kanisani. Wakamleta wapi? Kanisa likaomba omba omba omba, mtu akasimama, aliyekuwa amekufa akasimama, akala madhabahuni kwa kuongeza namba wapi? Kanisani. Nenda madhabahuni ukiwa umebeba matatizo yako na mateso yako, ukiwa unaamini Mungu ndo anaenda kukusikia.
Amen.
Ukijua labda unamfurahisha mtumishi kwa kuja wapi? Kanisani. Utajikuta wewe kanisani ni mzururaji. Unatoka unaingia, unatoka unaingia. Ni kama vile kuna kitu umekisahau nyumbani. Kumbe kilichokuleta ni wapi? Kanisani. Saa unahitaji msaada wa yule Mungu na unataka kuwa serious na Mungu, utakuta huwezi. Yaani pindi unapotaka kuwa serious na nani, utakuta hiyo nguvu haipo na hauwezi. Kuna watu mpaka sasa hivi wapo kitandani, wanatamani waende kanisani kila siku, wanatamani wangekuwa kanisani, wanatamani wangetoa sadaka, wanatamani kama wangekuwa na hela wangetoa sadaka, wangekuwa na nguvu wangetafuta fedha watoe nini? Wewe kuna nguvu, huwezi kutoa nini? Wakati unakuja ambao huwezi kufanya chochote na Mungu hayuko na wewe na hana haja na wewe. Nani ananisikia? Usiende kanisani kwa kumfurahisha mtumishi. Narudia tena, usiende madhabahuni kwa kumfurahisha nani? Nenda madhabahuni kwa kuibeba haja ya moyo wako na kuipeleka mbele za nani? Hawaolewi, yani hawaeleweki, hawana kazi, kwa sababu ni hawana adabu mbele za nani? Za Mungu. Vijana wengi ni hawana adabu. Narudia, vijana wengi ni hawana adabu mbele za Mungu. Sasa hata ukiingia kwenye mitandao, wanaotukana, yani wanaoongoza kuwatukana watumishi wa Mungu sio wazee, ni vijana. Wanaoongoza asilimia 90 Kuwatukana watumishi, kuwa edit, kufanya hivi. Sio wazee, ni nani? Ni vijana, na hawaendai kanisani. Hivi wewe unafikiri Mungu atakuja kukiangalia hicho kizazi na kukisamehe? Sio rahisi.